E bwana, kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba management ya Pacome Zouzoua wamepiga simu Simba na wanaomba klabu ya Simba iweze kumsaini Pacome Zouzoua, na kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba Pacome Zouzoua hana mahusiano mazuri na baadhi ya viongozi wa Young Africans, na hiki ni kitu ambacho watu wengi hawakijui by the way, lakini kwa taarifa ambazo nimezipata ni kwamba Pacome hana mahusiano mazuri na baadhi ya viongozi wa Yanga na ndio maana anataka kuondoka. Maanake hata kile ambacho Ahmedally alikizungumza kwamba kuna wachezaji wa Yanga wanapiga simu kwenda ili wakacheze Simba msimu ujao, wala sio kwamba aliongea kwa uongo, ni taarifa za kweli kabisa. Na uongozi wa Pacome Zouzoua, kwa taarifa ambazo niko nazo ni kwamba wanapiga sana simu Simba ili Pacome aweze kusaini Simba kwa ajili ya msimu unaokuja, na Pacome kweli hajasaini mkataba na Yanga, na kinachobakia sasa hivi kwa Simba ni wao kama kukubali kama wanamtaka Pacome ama la. Kama atakiri kwamba anamtaka Pacome Zouzoua kwa msimu unaokuja, maana yake atasaini mkataba wa kuitumikia klabu ya Simba kwa msimu unaokuja, kwa sababu kitakachofuata sasa ni Simba kulipa malipo ama kulipa fedha ambayo Pacome Zouzoua atakuwa anaitaka ili aweze kwenda kuitumikia Yanga kwa msimu unaokuja. Mpango wa Simba ni kusajili wachezaji kimya kimya na kusajili wachezaji ambao ni bora, na Pacome ni mmoja wa wachezaji ambao walikuwa wamewekwa kwenye listi ya kocha Fadlu Davids tangu msimu wa ligi imemalizika, na ni mchezaji ambaye Simba pia wanaamini kwamba ana uwezo wa kufiti kwenye project yao ambayo wanaitengeneza kwa sasa, kwa sababu wanatengeneza project ambayo pia wanahitaji vijana wadogo, wanahitaji vijana lakini pia na wachezaji wenye experience. Kwa Pacome Zouzoua sio kijana mdogo by the way, ni mchezaji ambaye kidogo umri unasogea, lakini ana experience kubwa ambayo anaweza kuitumia experience yake kuwasaidia Simba kuweza kufikia malengo. So for this time around tayari anafanya mazungumzo wa Simba ndo wanasubiriwa kuona kama watakubali ama itakuwaje, lakini ukweli ni kwamba Simba wana mpango wa kumchukua Pacome Zouzoua na Pacome mwenyewe yuko tayari kwenda kuitumikia klabu ya Simba kwa msimu unaokuja. So kila kitu sasa hivi ambacho kinafanyika ni mpango mkakati, ni kuhakikisha kwamba wanaenda kusaini Simba kwa msimu, anasaini Simba kwa msimu ujao. Sasa hapa labda Simba wazingue wenyewe kwa sababu pia ambacho kinatakiwa ni pesa iingie kwenye akaunti za Pacome na management yake. Sasa kwa maana pesa ile inahusu management iingie kwenye management ya Pacome, lakini pia pesa ya uhamisho iingie pia kwenye akaunti ya Pacome. Pacome anahitaji fedha za usajili ambayo ni milioni 500. Na hiyo milioni 500 anataka ilipwe kama italipwa kwa installment, kwa maana kama italipwa kwa awamu basi ilipwe kwa awamu mbili. Maana yake awamu ya kwanza apewe milioni 250, alafu awamu ya pili pia apewe milioni 250. Ndio kitu ambacho Pacome anakihitaji. So Simba wenyewe sasa ndio watakaa chini na kuamua kama wanamlipa kwa installment ama wanamlipa hiyo pesa yote. Lakini tangu wameambiwa check, Simba waliwaambia watawatafuta, kwa maana watasubiri waende kuwalipa pesa, lakini mpaka sasa hivi bado hawajalipa hiyo, hawajatoa hiyo pesa na wala hawajatoa go ahead kwamba watampa mkataba mpya, watampa mkataba ama itakuwaje. Na Pacome kwa nini hajasaini mkataba Yanga mpaka sasa? Hajasaini mkataba Yanga mpaka sasa kwa sababu lengo lake kwanza ni kuendelea kubaki Tanzania. Kwa hiyo kama ikitokea Simba wakashindwa kutoa hiyo pesa, ina maana Pacome atasaini Yanga kwa sababu Yanga wenyewe wanamtaka. Lakini ambacho anakiangalia kwa sasa hivi ni kuona namna gani ambavyo anaweza kuondoka Yanga, lakini lazima apate timu ya Tanzania kwa sababu malengo yake ni kuendelea kucheza kwenye mpira wa Tanzania. Na ambacho Simba wanakifanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wanampata kwenye mazingira ambayo watampata kwa pesa ya kawaida. Na kwa taarifa ambayo niko nayo kwa upande wa Simba ni kwamba wao wanataka kulipa milioni 450. Alafu wailipe kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza milioni 200 na awamu ya pili milioni 250. Lakini Pacome anataka milioni 500. Kocha milioni 500. Kwa hiyo changamoto hapo ni milioni 50 tu, ambao sasa hatujajua kama watafikia makubaliano hata kama itakuwaje, lakini kuna uwezekano mkubwa sana hili dili likaenda likanyoka na likakaa sawa. Na kama litanyoka likakaa sawa, manake kwa msimu unaokuja Pacome Zouzoua atakuwa sehemu ya wachezaji wa Simba ambao watakuwa wanaenda kukimbiza sasa kulitafuta taji ambalo wamepoteza kwa miaka 4 mfululizo. So for now ni kwamba Pacome Zouzoua ni mmoja wa wachezaji ambao wanawindwa vikali na klabu ya wanawindwa anatamani kwenda kucheza Simba, lakini uongozi wa Simba ndio ambao unasubiriwa kutoa confirmation kwamba watakubali kumpa mkataba ama itakuwaje.